Ubuyu wa leo bwana, shirika la wambea duniani Shilawadu linadai kwamba eti lakini penzi la sirisiri la ndugu zetu sasa hivi linakoelekea itakuwa sio siri tena. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu bwana, mmoja kati yao, yani dada yetu, alipata mwaliko Mwanza kwenye Miss Ilemela. Hehe, akambeba na noni hino, lakini noni hino akawa kajituliza hotelini. Kwichi kwichi, dada katoka kwenye kazi, dada karudi. Kwichi kwichi, dada kaenda huku, dada karudi. Kwichi kwichi. Inasemekana lakini eti Janja Janja, kwa sababu yeye apokei na mvutia waya baba yake. Alo Shineida.
Niambie.
Poa poa Madi, wapi yo?
Sudi, niambie.
Poa poa, sikia mzee baba. Kitoto cha Shilawadu Sauda jambo.
Jambo.
Jana bwana. Unaona pale bwana, wewe na nani na Idris mnatoleana povu.
Na nani? Na Idris? Sio povu, tunataniana. Idris mshikaji wangu.
Yeye kaandika kwamba ukiona msanii anatoa ngoma mbaya basi watu waliomzunguka marafiki zake sio watu wazuri, watu wabaya sana.
Yaani ukweli usiopingika, sababu haiwezekani wewe mpaka unaleta nyimbo XXL hapo hujamsikilizisha mtu, alafu kumbe nyimbo sio kali. Kama umewasikilizisha watu wamekwambia kali, alafu imekuja hapo kwa jamii imeonekana sio kali, basi hao waliokuambia kali ni wanafiki. Ni ukweli kabisa.
Na wewe ukajibu, na je, ukiona kijana kapata hela nyingi na zikaisha ghafla na yeye ana marafiki wa aina gani?
Ya, niliuliza na mimi swali ili tupate kujua, kwa sababu tunaona bwana vijana wengi wanapata hela then zinapotea zile hela ghafla, kwa sababu ya kuwa na marafiki wale ambao hawamshauri mema, labda wanaenda kukaa baa tu, wanatumia wanafanya vitu vingine vya ajabu ajabu. Mwisho wa siku zikiisha zile, cha kwanza kuwalaumu ni wale marafiki. Kama
Idris naye akaja akauliza, ushawahi tenda wema mpaka ukakosa nguvu za kwenda zako, umemuelewaje?
nimemuelewa, sema huyo mtu da sijawahi kumuona ambaye anatenda wema mpaka anashindwa kuinuka hapo sehemu ambayo ametenda wema.
Bwana huyu mzee hivi Uwoya ndo anakuwa mkwewe au shemela?
Niambie. Nani? Nani?
Dogo Janja wewe unamuita mtoto wako
Mtoto wangu.
na yeye anakuita dadi au baba, na Uwoya sasa ndo anakuwa mkwewe.
Sina hizo taarifa za
Una taarifa wakati kwenye Miss Ilemela mwanzo wameenda pamoja tarehe 15.
Labda wewe ndo unanipa taarifa, mimi sina taarifa hizo. Hajaniaga Dogo Janja. Na wala sijui chochote kuhusu hilo zoezi la Dogo Janja na Irene. Ninavyojua mimi ni rafiki yake tu kama marafiki zake wengine.
Sikia, wakiwa katika mambo yao yale ndo wanajiachia ki weekend nini, wanakuja kwako fresh, yani kama mke na mume.
Mimi sijawahi kuwaona pamoja, sitaki kuwa mnafiki wala sijawahi. Nasikia tu kama unavyosikia wewe kwamba wanakuaga si watu watu watu, lakini sijawahi kuwaona pamoja. Kwa hiyo wewe umbea wako unasaidia kuwafikishia watu taarifa ambazo haziko rasmi. Ni wewe ndio unayeweza, mimi siwezi. Nitazifuatilia, hata nikizifuatilia nikizigundua, kwani ni tatizo?
Sio tatizo, maamuzi yao bwana, watu wazima wale.
Sasa wewe kwani unafuatilia fuatilia mambo ya
Kwenye mahusiano yao unaonaje? Kuna watu wanasema eti nani Uwoya anakuwa kuga.
Sudi? Mimi hayo mambo siyajui, mshikaji wangu, naomba tuache. Mimi mambo ya Dogo Janja niulize kuhusu muziki wake, mambo ya Sister Irene niulize kuhusu filamu zake, kwa sababu mimi ni mmoja kati ya wale mashabiki zake.
Mbona Shilawadu wanasema wewe unajua na unapeta?
Kwani Shilawadu ni nani? Hebu kirefu cha Shilawadu ni nini?
Shirika la wambea duniani.
Sasa ushasema shirika la Wambea, ina maana Wambea wanafanya vitu havina uhakika. Na
Umbea una uhakika na unatanguliza tu jambo kabla ya wakati wake.
acha uongo bwana, acha unafiki tu.
Ndio ukweli huo. Wameonekana Miss Ilemela, Dogo Janja amefly mpaka nani Mwanza, lakini akabaki hotelini.
Sasa ndio maana nakwambia hizo taarifa unanipa wewe sasa hivi, mimi sina hizo taarifa.
Kwichi kwichi, dada katoka kwenye kazi, dada karudi. Kwichi kwichi, dada kaenda huku, dada karudi. Kwichi kwichi. Inasemekana lakini.